Vikao vya kheri. Tena kama utasaidia kwenye vikao vya shari japo jambo dogo, na wewe utakuwa mshirika wa shari hiyo. Inawezekana jirani anapiga rusha roho wakati wa mvua au jua kali, akasema jirani, una turubali na wewe ukajidai nalo, basi unalo kweli. Ukilitia turubali katika shughuli hiyo iliyopigwa rusha roho mpaka imalizike rusha roho, mtagawana dhambi wewe na jirani yako, hata kama utamwazima kamba ile kabisa. Wewe omba dua yule asifanikiwe, pasipigwe rusha roho pale. Sio wewe unatia nguvu yako. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, msisaidiane katika mambo ya dhambi pamoja na uadui. Nguvu yako yoyote ile usiyokakaa, mimi naona muhali watu wamepanga shughuli na mimi ndo wananitaka. Na siku hizi ndo kuna mambo ya mtihani kweli kweli. Familia inaweza kuwa kuna ndugu wengine wamepata mtihani, wameachwa na waume zao, hawana ndoa. Inatokezea inapangwa shughuli, wanaambia hakuna cha mjane wala nani, hakuna cha mwanamke wala mwanamume, tumepanga shughuli ya mdogo wetu anaolewa, kila mmoja atoe 100,000. Mjane ataipata wapi asiziniwe? Kwa hivyo watu wakijiona wanakula makatlesi mengine, kumbe watu washapandishwa kwenye Vespa, washachukuliwa, washapelekwa majumbani, washafanywa ya kufanya, vijipesa vinakuja tumika kwenye vichai. Kwa hivyo unakula chai ya zinaa. Tunasemaje? Ndio yanochangia maasi zaidi. Hawaonei huruma hata ndugu zao waliokuwa wajane, wanawalazimisha hapa ukutoa tutenga. Na yeye mwanadamu anaogopa kutengwa na viumbe, hebu sije nikatengwa. Haya, halo, inapigwa simu, darling wa zamani, unasemaje bibie my sweet? Mbona wanajifanya nini hata Kiswahili hawakijui. Unasemaje bibie my sweet, my dear? Ndio nakwambia tena na shughuli ya kwetu, na tumeambiwa angalau tupeleke uchache 100,000. Kwa hiyo nakuomba angalau hiyo 150,000 ndio angalau nikienda shughulini, unajua tena nisende mikono mitupu. Ile 100,000 ya mchango, usiwe na wasiwasi, mie kwa wewe tu, lakini wewe tu umenisahau siku hizi. Fanya mchezo na dume lina nguruma, umenisahau siku hizi. Ndio nishakukumbuka tena. Basi usiwe na wasiwasi. Kwanza chukua vocha hiyo. Anapigwa vocha 5,000. Pa! Inarushwa message pam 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 pa. Pelekee fisadi huyo. Tena kama ni watu wa Zantel na Tigo, mbona imefika haraka? Wao hawajui eti kama hii na anapelekewa mjane akaziniwa au vipi? Wao wanachojua kuipeleka. Pia pia.